98 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Ruvu Shooting kutoka mkoani Pwani na wageni wao Simba Sports Club kutoka hapa Dar es Salaam ndio uliotukutanisha hapa. Mchezo huu unakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho kuanzia majira ya saa 1 usiku, na bila kupoteza wakati basi nipo na kocha mkuu wa Simba Sports Club Juma Mgunda akiwa ameongozana na mlinda mlango wa timu hiyo Ali Salim, ambao wenyewe wanakwenda kuzungumzia namna ambavyo timu yao imejiandaa kwenda kuivaa Ruvu Shooting hapo kesho. Karibu Coach Mgunda, zungumza na wanahabari.
Asalamu alaikum. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo siku ya leo Ijumaa karimu. Tumekutana leo kwa ajili ya mazungumzo yetu ya mchezo wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Tuna mechi muhimu na ngumu dhidi ya Ruvu Shooting. Tunacheza na timu ambayo ina mwalimu mzuri, mwalimu ambaye ana sifa za kutosha. Kwa hiyo tunacheza kwenda kucheza na timu ambayo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani, na matayarisho yote ya kucheza na mechi ngumu kama hiyo ya ushindani, labda niwe taarifu tu kwamba maandalizi yake yanaendelea vizuri na kwa ujumla yamekamilika. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tulale salama, tuamke salama, na kesho vijana nao pia waende wakatimize wajibu wao.
Asante mwalimu kwa maelezo haya ya awali, na sasa nikaribishe maswali matatu tu kwake. Swali la kwanza, yes, karibu.
Kocha Mgunda, mimi naitwa Tadei Cosmas natokea Sauti Kuu TV.
Ndio.
Mechi iliyopita uliweza kupata matokeo na performance ya Simba inavyoendelea kuonekana, mnacheza vizuri, lakini kwenye utengenezaji wa nafasi na kutumia imekuwa ni changamoto kubwa zaidi. Mashabiki wanataka kuona timu yao vile ambavyo ilivyokuwa inacheza awali, ikitengeneza nafasi nyingi na kuweza kutumia, waweze kupata at least idadi kubwa ya mabao, lakini imekuwa ni tofauti. Nini ambacho kinasababisha Simba, na wewe ni kama kocha, nafasi inakuwa chache, lakini pia vile vile mabao hayawi mengi ndani ya dakika 90? Hilo la kwanza. Swali la pili, mmefanya usajili wa wachezaji wengi sana, watu wanauliza maswali mengi sana, sisi wanahabari tunakutana na huko nje huko, wanataka kujua Okwa yupo?
Asante. Asante, nikushukuru. Ni kweli mchezo wa mpira ili ushinde lazima utengeneze nafasi na uzitumie. Nachoshukuru kwamba umekiri kwamba tunatengeneza nafasi lakini hazitumiki kama zinavyokusudiwa. Hilo ni jambo jingine. Nikuhakikishie tu kwamba hilo ni jambo ambalo hata mimi na technical bench yangu tunalifanyia kazi kwa karibu, na ndio maana kila mechi tunatengeneza nafasi zaidi ya 3, 4, lakini kubwa litakuja pale pale, hazitumiki ipasavyo. Hilo ni swala jingine, na siku zote huwa nazungumza kwamba kwenye mpira kuna mapungufu na kuna mazuri. Sasa ni eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa karibu ili kuhakikisha kwamba zile nafasi tunazozitengeneza basi tunazitumia vizuri. Lakini lingine nikwambie tu ni kwamba ligi hii ni ngumu, na moja ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Sasa tukija na matokeo ambayo yako mifukoni mwetu, ni kwamba humtendei haki yule unayocheza naye, kwamba ukiamini kwamba atakwenda naye nitamfunga tu. Hapana, fair play haiko hivyo. Fair play lazima muheshimu mpinzani wako, na ndio maana ametoka kwake, amejiandaa, anakuja kushindana na wewe. Sasa lazima uheshimu hicho kitu. Kwa hiyo inapofika matokeo hayawi mazuri kama yale ambayo tunakusudia kuyafanya, basi lazima muelewe kabisa ni sehemu ya mpira. Na niwaambie kabisa hakuna watu ambao wanapenda matokeo mazuri ya kila siku kama mwalimu. Kwa hiyo hata mimi na technical bench langu, yanapotokea matokeo ambayo sio mazuri, sisi pia yanatugusa sana, hasa ukiangalia kwamba yanagusa kwenye eneo letu sisi la ufundi, kwamba kama tunaweza kutengeneza nafasi lakini hazitumiki vizuri, lakini moja ya kazi zetu. Lakini mwisho wa yote hata kile kidogo tunachokipata, mimi ni muumini, naamini usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa pia hutashukuru. Lakini nachukua ni kweli ni changamoto kwetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa kweli ligi ni ngumu, tunapotengeneza nafasi basi ni vyema tukazitumia vizuri ili kwa siku za baadaye ziweze kuja kutusaidia. Kuhusu Okwa, najaribu kulisema kila siku, lakini nafikiri siku ya mwisho Ili watu wathibitishe ile, labda nije naye nimuonyeshe ni mgonjwa, ana tatizo la nyonga, na hivi nilivyokuambia amekwenda kutibiwa, kwa sababu mwenyewe anasema tatizo lile kumbe alikuja nalo, analijua na alishatibiwa huko kwao. Kwa hiyo amejaribu na tumemruhusu, ameenda kupata matibabu zaidi, lakini ukweli Okwa ni mchezaji mzuri, lakini hakuwa katika kiwango cha kucheza kwa sababu anaumwa, kama vile kama alivyo Banda. Kuna watu mpaka leo hapa ataniuliza Banda, lakini wanajua kabisa mechi ya Singida aliumia, lakini wanaulizwa. Lakini kwa sababu mimi ndio answerable, lazima nijibu, na siwezi kumchagulia mtu swali la kuniuliza. Lakini ukweli ni kwamba Okwa, kutokana na swali lako, Okwa ni majeruhi na anaendelea kutibiwa na inshallah atarudi kundini.
Asante mwalimu kwa majibu mazuri. Nakaribisha swali la pili, japo huyu mwamba hapa ameuliza maswali mawili tayari. Karibu sana.
Bana, kwa majina kamili naitwa kutoka Homa Media.
Ndio. Ndio.
Stori tatu ya klabu ya Simba inapita kuwa bila Chama. Sasa mashabiki wa klabu ya Simba wanataka kujua kwamba mchezaji wao nyota Chama kuelekea mchezo wa kesho na yuko kwenye hali gani kuelekea mchezo huo wa kesho.
Asante. Chama amerudi kundini baada ya waheshimiwa wakosea waheshimiwa na akaadhibiwa, na adhabu ilikuwa ni halali. Kwa hiyo adhabu ya Chama imekwisha mechi ya juzi, na Chama yuko kundini na anaendelea vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho atakuwa ni sehemu ya kikosi. Asante.
Asante. Yes, swali la mwisho.
Mwalimu, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ukitazama ukilinganisha na performance ya wapinzani wenu ukaona wakicheza kwenye michezo kama hii, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Utakuwa mchezo wenye ushindani, kwa sababu siku zote usimhukumu mtu kwa kumuona au kwa kumwangalia tu au kwa matokeo yake ya nyuma. Wewe unaangalia kile ambacho unakutana naye. Ruvu Shooting timu nzuri, nishasema awali, ina technical bench nzuri, kwa hiyo naamini kabisa nao ni washindani. Kwa hiyo kubwa ambalo sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kwenda kushindana na Ruvu Shooting kesho. Kwa hiyo jibu rahisi ni kwamba naamini itakuwa ni mechi ya ushindani.
Asante mwalimu, na sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunakutakia maandalizi mema kuelekea mchezo.
Asante sana, nawashukuru sana, mbarikiwe wanahabari.
Sawa, tumkaribishe Ali Salim.
Asalamu alaikum. Kwa kifupi, sisi kama wachezaji tumeandaliwa vizuri na tumepokea kile tulichoelekezwa kulingana na mchezo tunaenda kukutana nao kesho dhidi ya Ruvu, na cha ziada tupo tayari kuwakabili Ruvu.
Asante Ali, karibuni kwa maswali. Nakaribisha maswali. Karibu, paza sauti.
Naitwa Zamoni Mbwale kutoka Tuzo Online. Kwenye upande wenu wa goalkeeping mmeongezewa mwalimu, hii iliwapa morali kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho?
Yes. Kwanza hatujaongezewa mwalimu ila tumeletewa mwalimu. Na kuhusu swala la morali, morali ipo juu sababu mwalimu ni mpya na kila mtu anataka aonyeshe kile alichokuwa nacho kutokana na mwalimu mpya ili aweze kumuona mtu jinsi alivyo na kiwango chake kilivyo.
Swali la pili.
Ali, mnapokutanaga na Ruvu Shooting huwa mnakuwa kwenye performance kubwa mno, iwe ugenini ama mko nyumbani Benjamin Mkapa, na huwa mnawafunga goli nyingi sana, 4, 5, 3, huwa mnawafunga sana. Kuelekea katika mchezo wa kesho, pressure kubwa ipo kwa mashabiki wakiwashtumu nyinyi ama kuwapa taarifa, naweza nikazungumza kwa lugha hiyo kwamba mnacheza mpira mkubwa sawa, matokeo yanakuwa ndivyo sivyo. Sasa kuelekea katika mchezo wa kesho, nini ambacho unawaahidi mashabiki wa Simba Sports Club, aidha kuweza kupata pointi 3 ama vyovyote itakavyotokea sawa?
Kuhusu mchezo wa kesho, kuahidi mashabiki, kwa sababu si kila mchezo tunaandaliwa na jinsi mchezo tunaenda kukutana nao. Kwa hiyo kesho tutaingia kama tulivyoelekezwa na mwalimu na tutajitahidi ili tupate matokeo mazuri.
Amejibu vyema swali lako. Umeridhika eh? Sawa, swali la tatu na la mwisho kwake Ali Salim. Swali la tatu na la mwisho kwake. Karibu, paza sauti.
Sawa, Ali, mambo vipi?
Poa poa, shwari.
Shwari. Bana, mashabiki wa Simba kwa siku za hivi karibuni, licha kuwa mnapata ushindi, wanaona kama hamchezi vile ambavyo wao wanapenda mchezo, yaani mchezo kwa furahi wapate magoli mengi. Hii nyinyi inawagusa kwa namna gani?
Kuhusu hilo si linatugusa sana, linatugusa sana na tunajaribu kurekebisha hilo, lakini kwa jinsi ligi ilivyo sasa hivi, ligi ni ngumu sana na kila timu imejiandaa vizuri. Kwa hiyo tutajitahidi ili kuwapa kile wanachohitaji.
Asante sana, na sehemu ya kwanza ya mkutano huu inakuwa imekamilika. Basi nasi tuwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo.